Wakarudia tena tarehe 13 mwezi wa 3 wakawapiga vijana watano na kuwajeruhi, na hatimaye kijana mmoja alifariki baada ya muda mwaka mmoja kulingana na majeraha yale alikuwa amepata, alikuja akafariki. Wakawapiga hao vijana na kuchukua mifugo, na wakata na chama pia na tarafa walienda wakakombolea ile mifugo, tukalipa shilingi 300,000 kwa ajili ya ile mifugo na hatukupewa risiti pia. Hadi leo hii ya maeneo ya malisho iliyoko hapo mpakani, wakisema pia ni maeneo yao. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwamba utubainishie mipaka hiyo ya kiutawala ili kila mmoja aheshimu mipaka hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Lusileta Wangu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Enkutukoit. Awali ya kwanza mimi nishukuru Samia Suluhu Hassan kwa kunijengea zahanati kwa kijiji cha Enkutukoit ambao sasa hivi tunafikiri sasa hivi tutaweza kufunguliwa ili aanze kazi. Kero ambayo iko ndani ya kijiji cha Enkutukoit, mipaka za utawala, mipaka za wilaya ya Longido ambayo inaingilia wilaya yetu ya wilaya ya Arumeru Arusha DC. Mipaka hiyo kijiji changu cha Enkutukoit ndio imepakana na Engikaret ambao ni wilaya ya Longido, ambao nilishakwenda kwa mkuu wa wilaya kupeleka malalamiko kutokana na kuingilia ndani ya kijiji vyetu na kusema wanaomba ploti kupitia shamba la ranchi kuja sasa kusema wako kwenye Longido. Nafikiri nilifika kwa mkuu wa wilaya tuliongea, na nafikiri umeshuhudia siku moja kuletwa wahisani kuja ndani ya kijiji cha Enkutukoit kuotesha kigoti kwa kusema ni Longido. Nafikiri askari wetu wa dola ya usalama nafikiri walifika kijiji cha Enkutukoit, kwa maana nilikamata wale watu nikaleta ofisi ya kijiji, kwa maana waliingia bila utaratibu yoyote, kupitia hajapitia kata wala kijiji. Kwa hiyo sisi tunaona tu msafara anapotembea ndani ya vijiji vyetu na hatujui ni nini wanafanya. Tukachukua jukumu la kumshika na kuleta ofisi ya kijiji. Nafikiri serikali yetu siku ile amefika Longido kwa kuita kwa kujifanya wanaomba ploti kutoka ranchi shirika la NARCO, lakini hiyo na nashukuru serikali kwa maana tujawahi kuona tena hiyo mambo, lakini kitu ambao naomba sasa hivi tunaomba ili tujue mipaka ya wilaya ya Longido na wilaya ya Arumeru. Kijiji changu ndio amepakana na wilaya ya Longido katika kata ya Oldonyo Wasi. Nafikiri Rosonikati sisi tunapakana. Mimi tunapakana na Engikaret ambao hiyo kijiji ambao tunapakana na Engikaret ambao ni wilaya ya Longido. Mimi nikushukuru sana mkuu wa wilaya nzuri, kwa maana ilikuwa zahanati iko mbali sana kwa watu wananchi wa Enkutukoit. Nimshukuru shirika letu la TASAF ameshajenga hiyo zahanati, nafikiri muda sio mbali hiyo zahanati itaanza kazi, Mungu akipenda, kwa maana tulishaona kwamba serikali anatufanyia kazi mwema, na kazi nyingine ambayo tunaona ni upungufu ndani ya kijiji chetu ni maji. Watu wa Oldonyo wasio wanahitaji maji, wanahitaji tiba, kwa maana unaposhuhudia watu wanapoonyeshwa kwenye TV inaonyeshwa watu ambao hawawezi kutembea, wanatembea kama ng'ombe kutokana na maji ya fluoride. Sasa kama ni maji, sio maji, tunahitaji tiba, upambanie ifike, kwa maana sasa muda inaenda sana kutokana na sababu tu maji inakuja, maji inakuja, sasa sisi tunaumia tu, na unaona watu wameshakuwa walemavu sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na dola yetu ambao wanafanya mambo mazuri ndani ya kata yetu ya Oldonyo na Tanzania nzima. Tunaona ushirikiano, tunaomba ili ushirikiano iendelee ili tuweze.
Jengea sisi shule huko Mtoko, tunashukuru sana. Ya pili, nimejengea hospitali hapa kijiji cha Nyamongo, tunashukuru sana mkuu wa mkoa, Mungu anasaidia. Ya pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna shida hapa kwenye hii soko. Mimi ni naibu nani, nina shida kwa hii soko. Mtu akileta ng'ombe analipwa shilingi 7,000 badala ya shilingi 5,000, mbuzi shilingi 3,500 badala ya shilingi 2,500. Naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa unitetee, kwa sababu wewe ndio mkuu, wewe ndio rais ya mkoa huu. Ana Hapa kwenye mnada hii, hata kama unauza ng'ombe unalipisha tu, hata kama unauza unalipisha tu. Naomba ateremshe nini 7,000 kuwa 5,000. Mbuzi
Yaani anachoomba ni kwamba
ateremshe bei ya mbuzi 2,000, ng'ombe 5,000, kwa sababu hii nchi ni yetu na ng'ombe ni yetu. Naomba utetee. Ya pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini narudia kwa sababu mama mmoja amezungumza.